Nikusalimu kwa jina la Yesu. Leo Mungu ametupa neema tujifunze, na leo tuna ndoto 9 ambazo zinaonyesha kwamba huwa zinawaacha wachawi na waganga midomo wazi kwa kufeli kirahisi kukutesa. Hesabu 23:23 anakwambia hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Lakini Isaya 44:24 mpaka 26 Mungu anasema yeye ni Mungu anatandaza mbingu peke yake na nchi peke yake na kuieneza. Anasema anatangua ishara za waongo na kuwatia wazimu waganga na kurudisha nyuma wenye hekima yao na kufanya maarifa yao kuwa ni upumbavu. Hizi ndoto kuu 9 unapoziona hakikisha unajua waganga, wachawi, washirikina, maadui utawaacha midomo wazi wakifelifeli na kushangaa shangaa na wataanguka kirahisi mbele yako. Ndoto ya kwanza, unashangaa unaoga maji safi na sehemu iliyostirika, labda uko bafuni umefunga mlango, ila ukiwa unaogea sehemu ya wazi, jua moja kwa moja ndugu, kuna majanga bado yanakuandama, ishara ya aibu. Upo unakombolewa, lakini ukombozi wako hautokamilika kwa sababu ya mambo ya aibu yanayoendelea kwenye maisha yako. Lakini ukiona umestirika sehemu ambapo umejificha, ni ndani ya bafu, ni ndani ya choo au sehemu ambako imefichika unaoga, na maana umestirika na ukombozi umefanikiwa na Mungu amekurehemu kabisa, na chochote kilichofanyika kiwe ni cha kichawi, cha kiganga, cha kishirikina au cha adui kimeharibiwa. Lakini cha pili, ukiota unasafisha nyumba au uwanja na unachoma ule uchafu. Kusafisha nyumba au kiwanja na kuchoma uchafu ina maana ni ishara ya kurehemiwa na Mungu au toba ya kweli pamoja na msamaha wa dhambi na kubarikiwa, kwa sababu uchafu ni ishara ya dhambi, ishara ya majanga, ishara ya mateso. Lakini kuona unasafisha ni ishara ya kuondokana na kila janga linalopangwa na adui ili liharibu maisha yako. Kwa hiyo hiyo ndo ndoto nzuri sana ya kuonesha kwamba wote waliofanya chochote kwenye maisha yako sasa kinaondolewa. Wengine wanaweza waone wanasimamiwa na mtumishi fulani na wanafanya hayo, ina maana ni neema ya Mungu na ni malaika wa Bwana yupo amekusimamia na anakuelekeza kunini cha kufanya. Lakini tatu, ukiota unatoka shimoni kwa ushindi na shimo linafukiwa au unaliziba au mtu usiyemjua analiziba, ina maana ni adui ina maana adui aliyekuwa ameweka ndani ya shimo ameshindwa. Ina maana utukufu wa Mungu umekutoa kwenye tatizo na lile tatizo limefutwa na kuondolewa kabisa na nguvu ya Mungu. Lakini pia nne, ukiota unafunga magori mengi na wapinzani wako wanatoka kapa, hawafungi chochote, wao unawapiga chenga na kuwafunga. Ina maana kwenye pambano la maisha yako wewe utatoka kidedea, utatoka kama mshindi na hakuna adui atakayekuweza, atakayefanikiwa juu yako. Mipango yote ya maadui itafeli. Ina maana ndio maana unawapiga chenga, unawafunga magori, ina maana umeweza kuwashinda. Walikuwa wanakupinga, walikuwa na upinzani, walikuwa na vizuizi, walikuwa wanapambana wakuzuie, lakini ukapenya. Ndio maana wengi wanaoshinda kwenye mshindano, labda wamefunga magori, wanakuja kuwa wafungaji bora na wanapewa tuzo. Kwa hiyo jua Mungu atakupa tuzo na kufanikisha kwa sababu umeweza kumshinda adui na kufunga goli. Lakini tano, ukiota upo kwenye mashindano ya mbio na wewe unatoka ni mshindi namba 1 na wapinzani wote wanashindwa na unapata tuzo. Ina maana wote wanaokimbilia kwenye hatima yako ili wakuzuie usifike, au wanaotaka kuchukua maisha yako, biashara yako, au kazi yako, au huduma yako, au tenda yako, ina maana wote umewapita, umekuwa namba 1 na Mungu amekuwezesha. Kwa hiyo umeshinda na Mungu atakupa tuzo. Ina maana utapata matokeo makubwa kirahisi kwa kile unachokifanya, iwe ni huduma, iwe ni kazi, iwe ni biashara. Lakini sita, unapoona unaota adui aliyetaka kukuua, unamnyang'anya silaha na unammaliza, unamchinjilia mbali, ina maana Mungu amekupa uwezo. Kwa nini? Isaya 54:17 anakuambia kila silaha itakayofanyika juu yako haitofanikiwa, na ulimi utakaonena kukukosoa wenyewe utahukumiwa kuwa ni mkosa. Lakini pia maandiko anasema kitabu kile cha Yeremia 1:19 anasema watashindana lakini hawatoshinda. Lakini kitabu kingine cha Kumbukumbu la Torati 28:7 anakuambia watakuja kwa njia moja, watatoka kwa njia saba. Lakini pia 7, Ni unapoona mnyama aliyetaka kukushambulia umemkamata, umemuua, au umemfanya alala akose nguvu, au umemzuia na ameshindwa kukudhuru wala kufanya chochote, aidha amekufa au amekosa nguvu akalala, au ameshindwa kabisa akakukimbia. Ina maana ni adui aliyelenga kukumaliza, sasa amemalizwa, sasa amekosa nguvu, sasa ameanguka. Kumbuka kuna uchawi wa viumbe, kuna mamilioni ya watu wanatumia ushirikina kwa kutumia wanyama, na asilimia kubwa wachawi huwa hawataki waonekane kwenye ulimwengu wa roho sura zao, ili usije ukajua. Wanatumia picha na ishara ya vitu mbalimbali, aidha wadudu, wanyama, miti, vitu tofauti tofauti kwa lengo la kudhuru. Lakini Mungu anapokuwa upande wako atakutetea na kukulinda. Maana maandiko yanasemaje? Mungu akiwa upande wako, ni nani awezaye kuwa kinyume na wewe? Ina maana hakuna. Lakini kitu cha nane, unaota unatoka kwenye maporomoko na unafika kileleni vizuri. Huenda ulikuwa kwenye poromoko kali, unaona ni maji yanaporomoka au mawe yanaporomoka au vitu hatari, na unapanda kwa hatari, lakini mwisho unafika juu kileleni. Jua kwenye safari ya maisha utaweza kuvuka vikwazo, utaweza kuvuka mashambulizi, utaweza kuvuka kukata tamaa, utaweza kuvuka kila hali inayotaka kukuangusha, na utaweza kufika juu na kufanikiwa kwa nguvu za Mungu. Unachohitaji ni rehema, kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, maisha masafi na matakatifu, na kuomba, kufunga, kukesha na kumtukuza Mungu. Siache kufika madhabahuni ili tuzidi kukufundisha, kukuelekeza, kukuongoza, na mwisho wa mwisho utafanya mambo makubwa. Madhabahu yetu ipo Kimara Korogwe. Kuna vitabu utapewa bure, kuna mambo mengi utaelekezwa, kuna njia nyingi zitafunguka, kuna hatima kubwa utapata, na maelekezo mengi ya kiroho utapewa, na ushindi utakuwa juu yako maisha yako yote. Lakini tisa, unapoota unapanda mlima au ngazi na unafika kileleni. Unafika kileleni, ina maana kufika kileleni. Mungu ni Mungu wa milima milima. Mungu aliweza kumuita mlimani Musa, akampa kule sheria zake. Yesu alikuwa akipanda mlimani kuomba. Wengi lazima tujue Mungu ni Mungu aliye juu. Ndio maana hata kwenye Zaburi Kumbukumbu la Torati 28:1 mpaka 14 anakuambia utakuwa juu siku zote, utakuwa chini, utakuwa kichwa. Kwa hiyo masuala ya kimungu ni masuala ya kuinuliwa. Anakutoa kwenye matope, anakuketisha na wakuu. Anakutoa kwenye giza, anakuweka kwenye nuru. Soma Zaburi 23 utagundua. Kwa hiyo unapoota ndoto hizi, jua ndugu yangu, waganga, wachawi, washirikina, maadui, watu wabaya, utawaacha midomo wazi wakiwa wanafelifeli, lakini wewe utakuwa nyota milele na milele. Unachotakiwa ni kuzidi kumpendeza Mungu, kukaa katika misingi yake, kuomba rehema, kuacha dhambi, kuishi maisha matakatifu na kufunga na kuomba. Funga hata siku 3, mwambie Mungu asante. Unaweza ufunga au utoe sadaka kwa kumshukuru Mungu. Unaweza ufanye mambo ambayo yanampendeza Mungu na Mungu aachilie baraka. Kumbuka hawa watu watatu waliota ndoto na wakachukua hatua hizi. Nebukadreza alipoota kisiki chake kimeanguka, ina maana ufalme wake umeteketea, umeangushwa. Akajikuta porini anakula majani na wanyama wa mwitu. Daniel akamwambia omba rehema, akakataa. Lakini baadaye hayo yote yakatokea, akajikuta ufalme wake umeteketea na ameondolewa. Baadaye alipoomba rehema, Mungu akamrejesha. Kwa hiyo kuna ndoto nyingine zinahitaji uombe rehema. Lakini tuangalie Farao. Farao alipoota ng'ombe waliokonda wakala ng'ombe walionona, ina maana njaa, miaka 7 ya njaa itakuja ichukue nafasi baada ya miaka 7 ya shibe. Lakini akapata Yusufu akamtafsiria ndoto, na baadaye yule Farao akaweza kuweka akiba kwa kuchukua hatua. Kwa ndoto nyingine zinahitaji uchukue maamuzi magumu na maamuzi sahihi ya Mungu kulingana na ndoto aliyoielekeza. Lakini ndoto ya tatu ni ndoto ambayo inakuhitaji wewe sasa umshukuru Mungu kupitia sadaka. Ndio maana tunaona Suleiman alipoota, ameota ndoto, Mungu amembariki, Mungu amemwambia utapata hekima, utapata utajiri, utapata mambo makubwa. Akaenda Gibea akatoa sadaka kubwa inayompendeza Mungu, na Mungu akampa hekima na utajiri na mafanikio. Na kwenye maandiko anasema hakuna mtu na hatakuja kuwepo mtu duniani na sehemu yoyote duniani ambaye atakuja kuwa na hekima kama ya Suleimani na akawa na utajiri kama wa Suleimani. Na tunaangalia hayo yote Mungu alimpa kupitia ndoto. Kwa hiyo kuna vitu Mungu anafanya kwenye ndoto, wewe unapuuza. Aidha ulisikia mafundisho ambayo si sahihi yakakupoteza, au ni mtu ambaye hutaki kusikiliza sauti ya Mungu na kutembea na sauti ya Mungu. Kwa hiyo utajikuta unakosa mambo mengi. Maisha ya watoto wengi yameharibiwa, familia nyingi zimeharibiwa kwa sababu hawakusikiliza sauti ya Mungu. Kumbuka kitabu cha Ayubu.
33:14 mpaka 16 anasema Mungu anazungumza mara ya kwanza hata mara ya pili, kwenye ndoto, kwenye maono, kwenye usingizi unapomjia mtu hufunua masikio yake na kumtia huri mafundisho yake. Lakini pia kitabu kile cha Hesabu 12:6 anakuambia akiwepo nabii miongoni mwenu, mimi Mungu nitazungumza naye kupitia ndoto na kujifunua kupitia maono. Ukiona unaona ndoto nyingi, jua wewe ni nabii umechaguliwa. Unahitaji kupata maarifa ili namna ya kufanya ili ukamtumikia Mungu na kuwa nabii wa kimataifa. Lakini pia nataka nikukumbushe mtu wa Mungu, unapopuuza ndoto unapuuza sauti ya Mungu. Kumbuka Yesu Kristo kuokolewa kwenda Misri na Yusufu kujulishwa atoke Misri baada ya Herode kufa, ilikuwa ni kwa sababu ya ndoto. Mtawala mtoto wake Herode alipokuwa anatawala, ikabidi atoke, asiende Uyahudini, aende kule Nazareti. Ilikuwa ni ndoto. Ibrahimu anafunuliwa kupitia ndoto. Tunamwona Abimeleki ila asilale na Sara, anafunuliwa kwenye ndoto. Tunaona Isaya mke wake anataka kushambuliwa na kuziniwa, anaonywa yule aliyetaka kufanya hivyo kupitia ndoto. Kwa hiyo ni mambo mengi makubwa ambayo Mungu anayafunua na ni mengi naweza kuyasimulia, lakini maandiko yapo yanaeleza wazi. Haya anayokufundisha sio uongo, ni mambo ambayo yapo. Mungu amenipa neema na hekima ya kuweza kuyajua hayo yote, na Roho Mtakatifu na malaika wake wanaoniongoza ili kuhakikisha na kupa tafsiri za ndoto zako na kukuelekeza mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Ninawapenda sana. Sifanyi kwa akili yangu, bali Bwana Yesu ndiye kiongozi wa yote. Roho Mtakatifu ndo kiongozi wa yote na Baba wa mbinguni ndo kiongozi wa yote. Nawapenda mno. Kumbuka usiache kufika madhabahuni Kimara Korogwe, tupo Dar es Salaam. Utatafsiriwa ndoto zako zote, utapewa vitabu bure na mambo mengi utazidi kujifunza na kuwa nyota na mtu mkuu duniani kirahisi sana. Lakini pia nataka nikukumbushe, kuna vitabu, kuna ushauri, kuna mambo mengi utayapata unapofika madhabahuni. Lakini kwa simu pia unaweza ututafute, uko mbali, uko nje ya nchi, uko mikoa tofauti tofauti ambayo si Dar es Salaam, wewe tutafute. Uko Dar es Salaam uwezi ukafika hapa, tutafute, tutakusaidia na Mungu atafanya mambo makubwa. Lakini ukifika madhabahuni kuna mengi utapata na utaona matokeo kirahisi kwenye maisha yako. Yote yanawezekana kwa Yesu, kwa anayeamini yote yanawezekana, lakini kwa Yesu utang'ara tu. Nawapenda. Thank you for watching.